Ndugu wananchi, kama mlivyosikia, pamoja na changamoto tulizokabiliana nazo, mwaka tuliomaliza umekuwa wa mafanikio mengi yanayoimarisha ustawi wa wananchi. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 94 linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi hii ni mradi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao umefikia asilimia 80, upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya ambayo imefikia asilimia 20 na awamu ya tatu na ya nne ya miundombinu ya barabara za mwendokasi jijini Dar es Salaam, huku tukianza huduma kwenye awamu ya pili kwa njia ya Mbagala iliyokwisha kamilika. Mapema mwakani pia tunatazamia reli ya SGR ianze kusafirisha mizigo kwa vipande vya Dar es Salaam hadi Dodoma kiasi cha tani milioni 1 kwa mwaka. Lengo ni kukuza ushoroba wa kibiashara na maendeleo unaochochea uzalishaji na ajira kwa wananchi kote reli inapopita. Vile vile tutakamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka na kukifanya kianze kutoa huduma. Ujenzi wa vipande vingine hadi Kigoma vitaendelea kujengwa kama ilivyopangwa.